Sikiliza. Vitu saizi vinaonekana kuvipata ni rahisi sana, lakini kusema za kweli, vitu ukifika sasa muda wa kutaka hivyo vitu vije katika maisha yako inakuwa ni ngumu sana. Yaani vitu kuvipata inaonekanika ni rahisi sana, lakini vile vitu vije katika maisha yako ni ngumu sana. Kwa hiyo watu wanapambana sana, wanapambana sana, wanapigana sana, wanahangaika huko na huko na huko na huko ili wapate vitu vije kwenye maisha yao, na inashindikana. Yaani naweza kusema hivi kuwa ni kama fedha ambayo ipo ndotoni, unaweza ukaishika, lakini ukiamka hauna kitu chochote. Kwa hiyo zinaonekanika kama njia zake ni rahisi, na motivation speaker wanaongea kwamba ukitaka fedha unafanya 1 2 3 hivi na hivi na hivi unapata, lakini matokeo yake hakuna, huwezi kupata. Sasa hapo ndipo ambapo tunarudi katika lile swali ya kwamba kwa nini Mungu ameweka kufikiri. Kwa hiyo unakuja kugundua kuwa kufikiria ni jambo la muhimu sana na ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo Mungu aliliweka hilo jambo la kufikiri, alikuwa na maana yake na alikuwa na sababu zake. Ndio maana Waswahili wanasema hivi kuwa fikiri kabla ya kutenda. Kwa hiyo kabla hujafanya kitu chochote wala hujafanya jambo lolote, ni lazima kwanza ufikirie. Kwa hiyo pale ambapo unaamua kufikiria ndiyo unaanza kuelekea katika mafanikio yako. Pale ambapo unaanza kuishi maisha ya kufikiria ndiyo wakati ambao unaanza kuyaishi maisha yako. Pale ambapo unaacha kufikiria ndiyo nyakati ambayo unaondoka, unaacha kuishi maisha yako. Kwa hiyo ili uanze kuishi maisha yako inabidi urudi katika formula ya kufikiria. Kwa sababu unapofikiria ni unaanza kuishi mbele ukiwa leo. Unapoanza kufikiria unaanza kuona ya mbele ukiwa leo. Ukianza kufikiria unaanza kuona mbali sana. Kwa hiyo kufikiria ni kama jambo ambalo linaongeza uwezo wa kuona.